Lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na amani zimuendee bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, napenda niusie nafsi yangu pamoja na kuhusieni ndugu zangu Waislamu juu ya jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuzifanye. Ndugu zangu Waislamu, kwa kawaida tuliowekewa sisi Waislamu kwamba inapofika siku ya Ijumaa tunakusanyika kwa pamoja, tunaelezana matukio yaliyotokea katika wiki iliyopita, ama tunaelezana matukio yanayoendana na jamii yetu kwa hivi sasa. Ili kulithibitisha hilo kwamba siku ya Ijumaa tumewekewa sisi Waislamu tuambiane mambo yetu, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abi Huraira, hadithi ya 61 juzuu ya pili Bukhari. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi imepokewa na Aba Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, nahnu al-akhiruna, sisi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wa mwisho kufika katika dunia hii. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye nabii wa mwisho kuteremshwa katika ulimwengu huu. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutakuwa tena na mtume mwingine. Kwa hivyo mtume anasema nahnu al-akhiruna, sisi ni wa mwisho kufika katika dunia hii, lakini asabiquna yaum al-qiyama, ndio tutakaotangulia siku ya kiyama. Sisi ndio wa mwisho kufika katika ulimwengu huu, lakini pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakisimamisha kiyama, sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio tutakuwa wa mwanzo kabisa kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea tena kusema, baida kullu ummatin utul kitaba min qablina, kwa sababu kila umati ulitanguliwa kupewa kitabu kabla yetu sisi. Wa utina min ba'dihim, na sisi tumepewa kitabu baada ya hizo nyimati kutangulia. Fahadha al-yawm, hivyo basi hii siku ya leo ya Ijumaa, alladhi ikhtalafu, siku ambayo imetofautiana na siku zingine. Siku ya Ijumaa ni siku yetu sisi Waislamu kupeana habari zetu. Faghadan lilyahudi, na Jumamosi ni siku ya Mayahudi kupeana habari zao. Wa ba'da alghadi linnaswara, na Jumapili ni siku ya Manaswara kupeana habari zao. Kwa maana hiyo sisi tumetambua ya kwamba siku ya Ijumaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea sisi Waislamu kukutana, kukusanyika, kupeana habari mbalimbali zilizotokea katika ulimwengu huu. Hivyo basi na mimi katika hutuba ya Ijumaa ya leo nitazungumzia jambo linaloitwa ahamiyatul amni fil Islam. Ahamiyatul amni fil Islam, umuhimu wa amani katika Uislamu. Umuhimu wa amani katika Uislamu ndiye mada ambayo nimeichagua nikaona kwamba nifikishe kwenu nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema ya amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kutupatia amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na neema hiyo imechungwa na wazee wetu katika miaka mingi sana iliyopita mpaka leo hii imetufikia kizazi cha sasa. Hivyo basi kila Muislamu wa kizazi cha sasa ana kila sababu ya kuhakikisha kwamba amani hii haitupotei katika mikono yetu sisi, kwa kuwa wazee wetu walisimamia amani kwa miaka mingi iliyopita mpaka leo hii wakatuachia sisi vijana wao, na sisi lazima tuidumishe amani hiyo ambayo isije kutudondoka katika mikono yetu tukawa masuli kesho kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza utamu, raha inayopatikana kwa watu ambao wenye amani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbi, man asbaha minkum aminan fi sirbi, mwenye kupambazukiwa miongoni mwenu hali ya kuwa ana amani katika nafsi yake, hali ya kuwa ana amani na nchi yake, hali ya kuwa ana amani na watu wake, hali ya kuwa ana amani na majirani zake, muafan fi jasadi, mwenye afya njema, muafan fi jasadi, mwenye afya njema, lahu qutu yaumi, na ana chakula cha siku yake ile. Mwenyezi Mungu amempa mambo matatu. Kwanza amani, Katika jamii yake, amani katika familia yake, amani katika nchi yake, lakini vile vile mwenye afya njema, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia chakula chake. Basi mtu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faka annama hizat lahu dunya bihadhafia, mtu huyu anakuwa kana kwamba amekusanyiwa dunia yote na mapambio yake. Hii ndio ladha inayopatikana kwa watu ambao wenye amani, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameeleza hayo. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameanza kuitaja amani katika hadithi hii? Mwanzo kabisa ametaja neno amani. Jibu ni kwamba amani ndiyo kila kitu. Ikikosekana amani, hakuna watu kuwa na afya timamu, watu watakuwa wabovu, wanaumwa, amani hakuna. Lakini ikikosekana amani, tutashindwa kufanya kazi, kazi ambazo inatusababishia sisi tupate chakula. Amani ikiwepo haipatikani, nafasi ya mtu kufanya kazi haipo, tutakuwa na njaa zinatusumbua. Lakini hata ibada hizi tunazofanya za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakusanyika hali ya kuwa tuna utulivu, tuna amani katika sehemu zetu. Lakini amani ikiondoka, nafasi hiyo haitopatikana kwetu sisi. Watu tutaishi katika maisha ya hofu, hata ibada hatuwezi kufanya inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Amani imekosekana. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote hapa tunakumbuka kilichotokea katika nchi ya Libya. Sote tunakumbuka kilichotokea katika nchi ya Libya. Nchi ya Libya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha neema ya amani, aliwaneemesha neema ya mali. Ilifikia kipindi serikali inawasaidia wale ambao hawana uwezo wa kimaisha, inawawezesha. Lakini mpaka wale ambao walikuwa na kutaka kuoa wanawake ama wake, hali zao zilikuwa dhaifu, lakini serikali iliwafadhili watu wale kwa kuwatafutia gharama za mahali na kuweza kuoa kwa gharama za serikali. Lakini haitoshi, wakawa wanawapa mitaji mbalimbali ili waongoze familia zao. Lakini baada ya neema hiyo, watu wachache wakawashawishi wenzao kuona kwamba vile serikali yao haiwatendei haki, wakachocheana. Mwisho wa siku wakaivuruga amani ya nchi ya Libya. Watu wengi wamepoteza maisha na mpaka sasa amani katika nchi ya Libya haipo. Watu wanaishi kwa hofu, watu wanaishi kwa wasiwasi. Ile neema ya amani Mwenyezi Mungu aliyowakirimu wao wamebadilisha. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akawapa mitihani. Amani hivi sasa katika nchi ya Libya haipo. Lakini tunakumbuka mwaka 1994 tunakumbuka mauaji ya kimbali Rwanda, watu zaidi ya 1000 wameondoka katika dunia na wanawake zaidi ya 500 wameuawa. Lakini cha kusikitisha, kuna mwanamke mmoja alibakwa na wanaume 15. Baada ya kubakwa na wanaume 15, walichofanya wale wakachukua vitu vyenye ncha kali, wakachukua machupa, wakatumbukiza katika sehemu ya siri ya yule mama Mpaka yule mama anafariki dunia. Hii ndiyo faida ya kukosa amani katika nchi. Hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi tuna kila aina sababu ya kuichochea amani ipatikane katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu Waislamu, amani inapokosekana, mara nyingi sana wanaopata matatizo ni wanawake, wazee na watoto. Hawa ndio wanakuwa muanga wa amani ile. Ikipotea amani katika nchi, basi mara nyingi sana wenye kuteseka ni watoto wetu, wenye kuteseka ni kina mama zetu, na wenye kuteseka ni wazee wetu. Kwa kuwa wazee tayari umri ushakwenda, hawaziwezi zile purukushani za hapa na pale. Hivyo sisi wenye nguvu lazima tuhakikishe neema ya amani inapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Na tujue wazi ya kwamba kuna nchi nyingi ambazo hazina amani, lakini wanashangaa kwa nini nchi ya Tanzania bado inaendelea kuwa na amani. Wanatuonea wivu na wako tayari kutuchonganisha sisi wenyewe kwa wenyewe, tugombane ili mradi tuipoteze amani ya nchi yetu. Tusikubali ndugu zangu Waislamu, na wala asitokee mtu yoyote akatugawa kwa dini zetu. Tusikubali atokee mtu yoyote akatugawa kwa makabila, lakini asitokee mtu yoyote akatushawishi sisi tusiwatii viongozi wetu ambao tumewachagua wenyewe katika nchi yetu. Kinachotakiwa sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa pamoja tuiheshimu serikali yetu, lakini tuheshimu bunge letu, lakini tuheshimu mahakama zetu. Sisi tukiwaheshimu hao, lazima na wao watatuheshimu sisi. Lakini sisi tukitokea kutowaheshimu, basi moja katika viashiria vya uvunjifu wa amani vinatokea. Lazima ndugu zangu Waislamu tuwe pamoja katika kuilinda na kuitetea amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano kwa wale waliopewa neema ya amani na mwisho wake ilikuwaje? Qala Allahu Ta'ala fi surati An-Nahl, katika aya nambari 112, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nahl aya ya 112, wa daraba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mji, kanat aminatan mutmainna, mji huo na watu wake ulikuwa katika amani ya utulivu, ulikuwa katika amani na utulivu, mambo yake mazuri, wananasihiana kwa wema, wanashauriana vizuri, wanaongozana vizuri, nchi imetulia, imekuwa na amani. Yaatiha rizquha raghadan, riziki zake mji ule zilikuwa zinakuja kwa wingi, zilikuwa zinakuja kwa wingi, min kulli makani, kutoka kila mahala. Wametulia, wamepewa neema na Mwenyezi Mungu ya amani, wanakula, wanavaa, wanafurahi, riziki inatoka kila sehemu inakuja katika mji ule. Nini kilichotokea? Fakafarat bi an'amillah, basi wale watu wa mji ule wakapinga ama wakakufuru zile neema za Mwenyezi Mungu ambazo wameneemeshwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyaje? Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavesha katika mji ule vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnauna, kwa yale waliokuwa wanayafanya. Mwenyezi Mungu amewaneemesha, kila kitu kinapatikana, wanafanya ibada zao vizuri. Wakatokea watu miongoni mwa watu wakayaona yale ambayo wanaofanya wenzao sio, wakawashawishi. Mwisho wa siku na wale wakaungana nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani, lakini mwisho wa siku akawatia njaa, lakini akawatia hofu. Hawana tena amani, kila kukicha hofu imetawala, chakula hakijulikani kinapatikana wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano huo, na sisi kama Watanzania lazima tuuige mfano huo na tufanye kazi. Wasemaji wamesema, idha kunta fi ni'matin faraha, unapokuwa katika neema yoyote ile, neema yoyote ya amani, faraha, ichunge chunge ile neema ya amani, ichunge, usikubali kupotee, isikubali kupotee. Fa innal maasi tuzilu ni'am, kwani maasi inapoteza amani, ama neema ile amani inapotea. Maasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe kazi yako ameipa neema, sasa dumu na ile kazi, usiende kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye maasi kumuudhi Mungu. Ukifanya maasi kumuudhi Mungu, ile kazi yako lazima itaharibika. Na sisi tumepewa neema na Mwenyezi Mungu ya amani, lazima neema hiyo tusije tukawaasi viongozi wetu, tusije tukawadharau viongozi wetu, viongozi wa kila aina. Tukiwadharau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa ile neema. Akatushauri mwanachuoni, wadawin alaiha bishukurillah, dumisheni neema hiyo ya amani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal ilaha sari'un nikam, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi, anafanya haraka kumwangamiza yule ambaye ataipoteza neema ya amani. Lakini Mwenyezi Mungu atamfanya wepesi kufanikiwa yule ambaye mwenye kuidumisha amani. Ndugu zangu Waislamu, nategemea kwa mukhtasari wa hutuba hii tutaishi na hutuba kuweza kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atuwezeshe katika hilo. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'